Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema.
Ninawakaribisha ninyi nyote nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya! Washindi tunaweza kumshangilia Bwana tena asubuhi ya leo. Hebu piga makofi mengi na vigelegele. Haleluya! Naomba unisaidie kumkaribisha jirani yako, watu wawili watatu, waambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mchungaji anakukaribisha sana katika uwepo wa Jehova hata asubuhi ya leo. Haleluya. Mabibi na mabwana, muda huu asubuhi unakimbia sana, haujawahi kunitosha hata siku moja, lakini nitajitahidi kwa kadiri Mungu Roho Mtakatifu anavyoweza kuniwezesha. Haleluya. Leo ni siku ya 21 tangu tumeanza semina yetu ya 8 tunapozungumza juu ya laana katika kufanikiwa, the curse of success. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha tangu tumeanza. Jana tulikuwa tunaangalia juu ya tafsiri andiko uongeze thamani maishani mwako, how to add value in your life, how to add value, unawezaje kuongeza thamani katika maisha yako. Na tuliangalia mambo kadhaa ya msingi ya kwamba matamko pamoja na sera mbalimbali za kitaasisi au zile sera za kitaifa, hata sera za vyama pengine, lakini ni maandiko yanayohitaji tafsiri. Tukasema kwa mfano, maisha bora kwa kila Mtanzania. Alafu tukaangalia mashine za daftari la wapiga kura, mashine zimekataa kufahamu mikono ya Watanzania. Kila wakiweka hapo mashine inasema are you serious? Tulisema leteni mkono wa mtu, situwekee ubao. Hazielewi. Lakini sera inasema maisha bora kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tuna changamoto mpaka sasa ya kutafsiri andiko. Na hata jana nikasema kumbe hata tunapozungumza juu ya matibabu kwenda India, sijui kwenda Marekani, tunapofikiri kwenda kuchukua wazazi wetu kule kijijini kuwapeleka hospitali za nje, basi angalau ukaekae naye hapa Dar es Salaam upake hiyo mikono lotion, kwa sababu mnaweza mkafika airport ukakuta mgonjwa anasema hatuelewi kama ni mwanadamu, kwa sababu ya hali ngumu na kazi ngumu ambazo anafanya huyu mtu. Na leo tutaendelea kidogo juu ya thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Hebu soma pamoja nami katika kitabu cha Methali ule mlango wa 22. Methali 22, Methali 22 mstari wa 4. Ndio kichwa chetu kinapatikana hapo. Methali 22 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Pale nataka uangalie neno moja tu, unyenyekevu. Alafu soma pamoja nami Methali mlango wa 18 mstari wa 12. Methali 18:12. Methali 18:12, Biblia inasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Ukishaona unanyenyekea ndani yako, ujue mbele kuna heshima, na ukishaona unajivuna, ujue mbele yako kuna uharibifu. Hebu soma pamoja nami pia Methali 29:23.
Mithali 29:23. Mithali 29:23, Biblia inasema hivi: kiburi cha mtu kitamshusha, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye moyo, mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye moyo au mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Sasa nataka tusome Danieli. Mistari ile ni mirefu sana, sitaweza kusoma yote. Danieli mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 37. Utakwenda kusoma mwenyewe nyumbani, hii ni homework ya kwako. Lakini ni habari za Nebukadneza. Danieli mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 37. Mimi naanza kusoma mstari wa 23. Labda nianzie wa 20. Biblia inasema, ule mti uliouona ulikuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yake katika matawi yake. Ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa katika mpaka, umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Tena kwa kuwa mfalme alimuona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipite juu yake. Tafsiri yake ni hii: E mfalme, hayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa mwanadamu, naye humpa yeye apendaye awaye yote. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Unapenda kuzidishiwa siku za kukaa raha? Basi uache dhambi na kutenda haki. Sasa kama mnapenda kumpigia Mungu makofi, piga makofi yanayoeleweka. Unapenda kukaa katika siku za raha, basi acha dhambi zako kwa kutenda haki. Hayo yote akampata Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli, na mfalme akanena akisema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu. Ufalme huu umeondolewa kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki hata ufalme wa mwanadamu, anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yeyote, naye humpa amtakaye awaye yeyote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala chakula, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulikuwa ulioloa maji, mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu. Bila shaka alikuja ibada ya Morning Glory. Nikamsifu na kumheshimu Mungu, yeye aishiye milele na milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani. Wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Basi wakati huo huo, baada tu ya maneno yale ya ukiri, wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta. My God, my Lord. Nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi, kwa sababu alimcha Mungu. Nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadneza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu. Huyo ni mfalme aliyekuwa na kiburi sana, lakini Bwana akakiondoa kiburi chake. Sasa hapa anasema, basi mimi Nebukadneza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake ni kweli na njia zake ni adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili. Amen. Jehova, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo, na asante kwa sababu umesema nasi. Mungu mtakatifu, libariki neno lako, useme na mioyo yetu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mabibi na mabwana, kama ambavyo tuna kichwa chetu cha asubuhi ya leo kinachosema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima na uzima. Kwa maana nyingine, tunapomalizia pale mwisho uzima, uzima ni kitu ambacho kinadumu au kinakaa. Uzima si mauti. Na leo ni siku ya 21 tunapoendelea na mada yetu inayosema laana katika mafanikio. Na leo tunataka tuangalie main character hapa ni Nebukadneza, kama case study yetu asubuhi ya leo. Nebukadneza ambaye alikuwa mfalme wa Babel, aliyetawala katika upana mkubwa sana, majimbo 120 ya Wababilonia. Ndio ufalme uliowahi kuwa mkubwa zaidi kuliko falme zote duniani, dola lenye nguvu na uwezo kuliko Marekani ya leo. Mfalme Nebukadneza alitawala kwa mabavu na alikuwa ni dikteta, na alikuwa na uwezo wa kifalme na enzi ambayo dunia ilipata riziki kwa sababu ya kupitia kwenye ufalme wake. Mabibi na mabwana, Nebukadneza akajisifu mbele za Mungu na akasahau ya kwamba Mungu ndiye anayeweka wafalme na watawala duniani. Kama ungeniuliza ninatoa mada juu ya nini asubuhi ya leo, ningesema ya kwamba ukishaona moyo wa unyenyekevu umeondoka kwenye maisha yako na umeanza kuwa na kiburi na kujiinua na kuona hakuna mtu Aliye juu yako, yani hauambiwi, haushauriwi, hausikilizi. Waswahili wanasema wala la mwazini wala la mteka maji msikitini, ujue ndio umeisha. Na wapo watu wa namna hii. Unaweza ukafikiri ni msimamo, sio msimamo. Ukishaona umeanza kuwa na kiburi kwenye kazi yako, umeanza kuwa na kiburi kazini. Nazungumza juu ya laana katika mafanikio, by the way, kwa maana nataka kuzungumza ni kitu gani kinachoweza kukutoa kwenye hali yako ya kufanikiwa na kwenye baraka za kwako. Kitu cha pekee kinachoweza kumtoa mwanadamu mbele za baraka zake ni kile kilichomtoa Lucifer aliyekuwa malaika mwenye sifa mbele za Mungu, nacho ni kiburi cha uzima. Dhambi zote zinaweza kuwatoka wanadamu kwa haraka sana, lakini kiburi cha uzima ni dhambi inayong'ang'ania ndani ya maisha ya wanadamu. Na kiburi cha uzima unaweza ukashindwa kukitafakari, lakini tafsiri ya haraka ni unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Tunapozungumza juu ya unyenyekevu wa kumcha Mungu, hatuzungumzi juu ya Wakristo tu peke yake wanaofika kanisani. Tunazungumza juu ya unyenyekevu wa kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni zaidi ya kufika kwenye ibada. Kumcha Mungu ni kutembea na hofu ya Mungu katika maisha yako kila mahali ambapo unaenda. Na walokole na kanisa la leo limepoteza kumcha Mungu, limepoteza heshima ya kumcha Mungu. Wanaweza wakamcha Mungu mbele za mchungaji wao, wanaweza wakamcha Mungu wanapokuwa kanisani, wanaweza wakamcha Mungu kwa sababu fulani wako mahali fulani wanapoonekana na watu, lakini pasipo na macho ya watu bado, je, unabaki na utakatifu wako? Aha. Inawezekana kanisa na makanisa unayosali wasihubiri habari hii, lakini ngoja nilete habari hii asubuhi ya leo katika maisha ya kwako. Biblia inasema huyo mtumishi wa Mungu Danieli akaenda akamtafsiria ndoto huyo Nebukadneza, akamwambia juu ya dhambi ya kwamba kama unataka kuishi kwa raha lazima uache dhambi na utende haki. Sasa kuacha dhambi na kutenda haki, unaweza kufanya hivyo kwa kumcha Mungu, ya kwamba una hofu ya Mungu pasipo na mchungaji Kimaro, pasipo na wapendwa wa ibada ya Morning Glory. Hata umesafiri ng'ambo ya nchi, kuna watu wokovu wao unaishiaga nje ya kanisa, wengine unaishia nje ya familia wakishatoka nyumbani, wengine unaishia mipaka ya Tanzania, akienda China, hata ukikutana naye huko ukimwambia Bwana asifiwe hakuelewi wala hakujibu mpaka mkutane kwenye ibada ya Morning Glory. Ameondoka na mume wa mtu, ameondoka na mke wa mtu, lakini akifika hapa, haleluya, Bwana asifiwe, rika basi wewe uokoke asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mnaweza mkauona uokovu kwenye kwaya kanisani. Ngoja uwapangie safari ya kwaya, ndipo utakapojua kuna mabibi na mabwana hapo. Ndio utakuta njia nzima wananunuliana apple tu. Hello? Na huku wanaimba neema ya Bwana imefunguliwa. Neema ya Mungu iko hapo. Kama kuna kitu ambacho kanisa limepoteza leo, na walokole sisi tumekuwa na sugu ya namna gani, ni majasiri katika kutenda dhambi. Hilo lazima nilizungumze kama mchungaji. Ni majasiri katika kutenda dhambi, wala hawaogopi, wala hawaogopi. Na wengine wametumia hiyo Biblia kama aina ya utapeli. Akishafika tu haleluya, Bwana asifiwe, haleluya, Bwana asifiwe, mwisho umeshaangukia mahali pabaya. Bado mko pamoja tu na Bwana asifiwe za umbea na Bwana asifiwe za uongo. Asubuhi ya leo Mungu akusaidie na uanze kumcha Bwana kwa hofu, pasipo na macho ya watu, Wa mwanadamu mbele za uso wa Mungu. Dhambi. Narudia kusema dhambi, na bahati nzuri wewe unajua dhambi, na kuangalia macho ya gumegume, sikuonei haya, unipende usinipende, unikubali usinikubali. Roho Mtakatifu amenituma asubuhi ya leo, acha nihubiri juu ya dhambi. Unataka kuishi salama, kaa kwenye maisha ya utakatifu. Unataka kuziona baraka za Bwana, kaa kwenye maisha ya utakatifu. Kuhama makanisa hakuja kusaidia. Wewe tapeli, wewe sugu, unahama leo uko TAG, kesho uko Pentekoste, kesho sijui uko Lutherani, kesho uko hapa. Umeanza mpaka kusema wachungaji, kwa sababu wewe ni tatizo, wewe ni shida. Nimeona watu hapa, nimeona watu na macho yangu yameona watu, mpaka wengine wakajikuta wako kwenye runinga kwa simu, tena hapa hapa. Mtakatifu, mwendo wa taratibu, ukimwona wala huwezi kudhania matendo yake sasa, matendo yake sasa. Hivi wewe mpaka tukutegeshee kamera, mpaka tuwekee video, mpaka tukufungie kamera matendo yako, mpaka tukufungie kamera utembee nayo, ili kwamba tufike tujue kwamba tumethibiti matendo yako yalivyo, na unajijua kabisa. Na wakati mwingine unasimama hapo unafikiri ya kwamba kanisa halina baraka. Nataka nikwambie mpendwa, kuna siri kubwa hapa kanisani. Baraka za Jehova zipo, tatizo ni wewe na dhambi za kwako. Lazima ufike mahali unyenyekee, lazima ufike mahali uvunjike, lazima ufike mahali unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Una utajiri, una heshima na una uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini pamoja nami nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kama mchungaji wa kwako anaogopa ya kwamba akihubiri juu ya dhambi hautakuja kanisani, mchungaji huyo anahubiri juu ya dhambi, alafu ni kivyako vyako. Ukitaka uje, ukitaka usije, ukitaka utoe sadaka au uache kutoa sadaka, lakini nitahubiri habari ya dhambi. Biblia inasema Nebukadneza akiwa mfalme amewekwa kwenye enzi, Mungu amempa kutawala, lakini dhambi. Mwisho Mungu akamwonyesha maono usiku, mti mkubwa, ndege wa angani walikaa juu yake, walikula na kunywa juu ya huo mti, na wanyama wa angani. Na malaika akaja akasema, ukateni mti, kiacheni kisiki katika mchanga wa ardhi, na tena wekeni pingu ya shaba na ya chuma. My God, my God. Kabla ya kutendewa, kabla ya kutokea hayo, akatafuta waganga wa tafsiri wakashindwa. Danieli akaja akamtafsiria, akamwambia Bwana ameamuru ya kwamba ule mti ni wewe Mfalme Nebukadneza, uko kwenye high position, uko kwenye maisha ya raha na umesahau ulikotoka. Mungu amesema atakukata, kitawekwa kisiki chako kitawekwa pingu ya shaba na ya chuma. Utafukuzwa miaka 7 porini, utakaa pamoja na wanyama kwa nyakati 7. Na baada ya hapo mpaka utakapojua mbingu ndizo zinazotawala. Lakini Danieli alikuwa mhubiri mzuri, akamwambia, lakini ujulikane hivi leo ya kuwa ukitaka haya yasikupate, acha dhambi zako na utende haki. Hamjanielewa sawa sawa? Ya kwamba unatazamiwa kuondoka kwenye baraka zako soon and very soon. Mungu anakuondoa, lakini kabla hajakuondoa amekupa nafasi ya kutubu na kujirekebisha. Akamwambia, utakapoacha dhambi na kutenda haki, utakaa kwenye raha ya kwako. Kama ukiendelea kutenda dhambi, sahau juu ya furaha.
Majeshi, nina mawaziri, ninalindwa. Hivi huyu mlokole, huyu mchungaji anayekuja hapa Danieli, are you crazy? Yaani nipotee? Inawezekana niende porini na ulinzi mkubwa wa majeshi nilionao? Akaongeza kiburi. Siku moja anapita kwenye jumba lake la kifalme, akasema, je, hii Babiloni si mimi niliijenga kwa mkono wangu? Si, hakuna ukuta huku, kuna walinzi, nalindwa, makamera yananizunguka kila mahali, system yote ya usalama wa taifa. Nitapotea, nitapoteaje? Wakati anazungumza hivyo, Biblia inasema sauti ikatoka mbinguni ya malaika akamwambia, maneno haya unaambiwa, e Nebukadreza, ufalme huu umeondolewa kwako. Hakuna sentensi mbaya kama hiyo kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna kitu kibaya kama hicho. Kwa maana nyingine, dhambi ndiyo inayotuondoa kwenye position zetu. Dhambi ndiyo inayotuondoa kwenye baraka za kwetu. Dhambi ndiyo inayomsababisha mwanadamu apite kwenye kipindi kigumu cha maisha ya kwake. Ghafla akachukuliwa, akapelekwa porini, akaenda hapo akaanza kula majani. Kinachonishangaza, system ya ikulu na usalama wa taifa wakasahau ya kwamba rais hayupo pale ikulu, wakamsahau kwanza wote, mawaziri wakamsahau, makamu wa rais akamsahau, amiri jeshi, sijui majeshi ya mkuu wa majeshi akasahau, sijui jeshi la polisi wakasahau, yani watu wakasahau. My God, my God. Niliogopa nikasema, unaweza ukajisifu mbele za Mungu au ukafanya mambo unaweza kufanya, kumbe unaweza ukasahaulika, hata kama wewe ni jicho, hata kama wewe ni mboni ya jicho unayetazamwa na watu. Mungu akiamua kukuondoa kwenye position ambayo umekaa, atakuondoa bila huruma, na mkono wake ni mkono wenye nguvu. Si kitu cha kawaida. Miaka 7 Ikulu rais hayupo, nchi inaendelea, watu wanaendelea, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madiwani, mawaziri hawajui tena kuna kitu kinachoitwa Nebukadreza. Kwa nini? Dhambi imemfuta. Mabibi na mabwana, miaka 7 ikapita kule porini, ndipo Nebukadreza akainua mikono yake juu, akaanza kusema, wewe ni Mungu, ni mfalme wa wafalme, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Sasa nimejua ya kwamba mwanadamu hataishi tu tena, wewe ndiwe mfalme wa wafalme, na wafalme wote wa dunia wanamiliki kwa msaada wako. Wewe ni Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi. Akatubu na kuungama pale kichakani, nywele zake zimekuwa ndefu kama manyoya ya tai, tena na kucha zake zimekuwa refu kama kucha za ndege. Akiwa pale alipoomba, alipotangaza nafsini mwake ya kwamba hapa sasa nimetubu na kuungama, hapo hapo enzi yake ikamrudia na ufalme wake ukamrudia. Mawaziri wakamkumbuka na madiwani wakamkumbuka. Hapo ndipo napotaka kuzungumza ya kwamba dhambi ipo, lakini toba ipo, na baada ya toba kuna msamaha wa dhambi na kurejeshewa enzi na kurejeshewa heshima. My Lord, my God, sijui kama nina watu ambao ninazungumza nao asubuhi ya leo. Nisaidie kumshika jirani yako, mwambie toba yangu ipo na rehema ya Bwana ipo. Yeye ni Mungu anayesamehe tena anasamehe dhambi pale ambapo umekosa, pale ambapo umeenda pasipo sawa, pale ambapo umevunjika moyo, yeye anaweza kukuinua tena. Alimuinua Nebukadreza alipokwisha kukivunja kiburi chake, mpaka aliposema mbingu ndizo zinazotawala. Haleluya, haleluya tena. Biblia inasema hapo hapo akarudishwa kwenye enzi yake, hapo hapo akarudishwa kwenye mamlaka yake, hapo hapo mawaziri wake wakamkumbuka. Kwa maana nyingine, kuna vitu vinaweza vikakusahau automatic, yaani nafasi yako ikakusahau, baraka zako zikakusahau, fursa ulikuwa uwe nazo zikakusahau. Kinachokuondoa kwenye fursa ni dhambi, kinachokurudisha kwenye fursa Mlango mmoja wa kuingia. Mwanadamu alitokea mlango wa dhambi, lakini akarudia mlango wa toba. Ipo milango miwili katika maisha ya mwanadamu. Mabibi na mabwana, ninyi ambao mmekombolewa kwa damu ya Yesu, mtapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna hii? My God, my Lord, sijui kama ninawahubiria watu hapa asubuhi ya leo. Ninainua mikono yangu juu yenu wote asubuhi ya leo ili niwabariki katika haki. Mungu awainue tena kutoka mahali ambapo mlikuwa mmeangukia, yeye awapandishe kwa upya. Ninahubiri habari ya toba inayoleta msamaha wa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Kama Jehova alimrudishia enzi Nebukadneza, nami ninasimama hapa madhabahuni, ninawaambia wale ambao wana moyo wa kutubu na kuacha dhambi asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana atawarejeshea heshima, Bwana atawarejeshea utajiri, Bwana atawarejeshea fursa. Iwe ni dhambi ya mababu au ya mabibi, iwe ni dhambi ya baba au ya mama iliyofunga maisha yako na ukajikuta unaishi kwa taabu kwa sababu ya dhambi. Umefukuzwa mbele za watu, umefukuzwa mbali na viti vya enzi vya baraka za kwako. Malaika wa Bwana wakurejeshe asubuhi ya leo. Wako wapi watu wanaosema narejea? Na mimi ninasema pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Jehova, pokea. My God, my Lord. Sijui kama kuna watu wanaonielewa asubuhi ya leo. Ninasema ipo heshima, ninatabiri heshima kwenye familia ya kwako, ninatabiri heshima kwenye kazi zako, ninatabiri heshima kwenye biashara ya kwako, ninatabiri heshima kwenye ofisi yako, ninatabiri heshima kwa wababa, heshima kwa wamama, utajiri na uzima. Nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi, sema haleluya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie hata sasa nafasi ipo. Nyakati saba zikipita, Bwana akurudishie enzi yako, na irudi enzi yako ya zamani, na irudi amani ya nafsi yako, na irudi baraka zako, na zirudi tena kwa jina la Yesu. Waliotengwa na marafiki, waliotengwa na baraka zao, acha Mungu akawakutanishe tena. Sijui ni wapi ambapo umefanya makosa kwenye maisha ya kwako na unaona umetengwa na uso wa Jehova. Acha Mungu awarudishe asubuhi ya leo. Yeye aliyemrudisha Petro atakurudisha na wewe. Yule Petro aliyemkana Yesu mara tatu, Yesu alipofufuka kwa wafu akamwachia malaika kimeo, akamwambia nendeni mkawaambie wanafunzi, lakini mwambieni na Petro ya kwamba aende Galilaya, huko ndiko atakakoniona. Sijui kama kuna watu walioko kwenye ibada hii ambao ni akina Petro wanaosema tuna mashaka juu ya mambo ambayo tumefanya, tuna mashaka na dhambi inanishuhudia waziwazi, nina mashaka na moyo wangu. Yeye Bwana amenituma na memo asubuhi ya leo, ameniambia uhakika wa kusamehewa upo, uhakika wa kurejeshewa enzi upo, uhakika wa kubarikiwa upo, uhakika wa utajiri na heshima. Nasema tena, pokea. My God, my Lord, time is over, time is over. Lakini Mungu, naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo, tunataka tuombe sasa. Muda huu haunitoshagi hata siku moja. Hata sijaanza kuhubiri muda umeisha. My God. Why? Lakini nataka niombe hapa asubuhi ya leo. Mungu amenituma asubuhi hii. Kuna mahali fulani unajua kabisa you did some mistake. Umefanya makosa na yanakushuhudia nafsini mwako kabisa. Na unaona kuna dhambi ambayo inakutumikisha na umekuwa mtumwa wake. Njoo hapa mbele. Njoo. Unataka kuishi kwa raha, unataka kurudi rahani mwako, lazima utubu, lazima uache dhambi inayokutumikisha katika maisha yako. Unajua, unafahamu, nafsi yako inakushuhudia na unajua waziwazi dhambi hii imenitumikisha. Kabla haujafukuzwa, nimetumwa kwako kama Danieli. Bwana ameniambia ili upate kubaki salama, ili ulipe na hayo madeni benki, ili uondoke kwenye hiyo shida.
Lazima utubu na uache dhambi. Ni wakati wa kutubu, na hatutubu kistaarabu, tunatubu kwa machozi mbele za Mungu. Tunataka tumwambie Mungu turehemu, Kristo utusamehe. Kuna wakati mwingine roho ya Nebukadneza imeingia ndani yangu, sijui. Kuna mahali ambapo nimeenda kinyume cha mpango wa kwako, na shetani amepata hati na mashitaka ya kunihukumu, lakini asubuhi ya leo ninarudi kwako. Nilitoka mbele zako kwa mlango wa dhambi, ninarudi kwa mlango wa toba. Nataka uinue mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako mtakatifu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako.
Nimelisikia neno lako, umelituma kwangu kama ulivyolituma kwa Nebukadneza.
Nimelisikia neno lako, umelituma kwangu
Ninakuja mbele za macho yako, ninatubu dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda, kwa kujua na kwa kutokujua, kwa kukusudia na kutokusudia.
Nakuja mbele za macho yako, natubu dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza na kunena na kwa kutenda, na kujua na
Ninatubu e Bwana, ninaomba unisamehe, nitenge na dhambi hii inayoleta mauti maishani mwangu, inayoua kiroho changu.
natubu e Bwana, naomba unisamehe,
Sasa inataka kuua na mwili wangu, imeua na uchumi wangu. Ninakuja mbele zako e Bwana, ninaomba unirehemu Jehova, nitenge na mauti asubuhi ya leo, nitenge nafsi yangu na mauti. Ninatubu mbele za macho yako. Wewe ni Mungu uliye hai, unarehemu na kusamehe, uliyesema kwa vinywa vya manabii, dhambi zangu zijapokuwa nyekundu, tena nyekundu sana kama damu, nikitubu utaziosha, zitakuwa nyeupe kama sufu. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, ni utaziosha, zitakuwa nyeupe kama theluji na kama sufu. Ninasimama mbele zako e Bwana, mimi ni mwenye dhambi, ninaungama dhambi hii, dhambi ya kwangu na wazazi wangu. Baba urehemu, Kristo uhurumie, nisamehe Bwana, nipe nguvu ya kubadilika, nipe nguvu ya kubadilika, nipe nguvu ya kubadilika, nijaze na Roho Mtakatifu, roho ya dhambi, roho ya uasi, nguvu ya dhambi, nguvu ya uasi, toka kwenye maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo vya dhambi, kamba za dhambi, nira za dhambi ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwenye mifupa, toka kwenye mishipa, toka kwenye chembe za damu, achia maisha yangu tangu leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako sasa, endelea kutubu mbele za Bwana. Wewe unajua hata ni dhambi ya namna gani ambayo imekuzinga kwa wepesi, ambayo imekushambulia zaidi ya mara nyingi. Mabibi na mabwana, acha ulie mbele za Bwana asubuhi ya leo. Inua sauti yako kwa machozi, mweleze Bwana kama Nebukadneza, umeondolewa kwenye enzi, umeondolewa kwenye heshima ya kwako. Kuna mahali ambapo umeondoka kwenye baraka za kwako. Hebu mwambie Bwana Yesu neno, ng'ang'ana na Jehova, ng'ang'ana na Bwana wa mabwana. Mwambie Jehova kwa machozi asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Baba, katika jina la Yesu ninasimama mbele za uso wako mtakatifu, e Bwana, nami ninaungama na kutubu juu ya watoto wako hawa. Umenituma kama mchungaji na kama kuhani, ukanivika mamlaka ya kutangaza msamaha wa dhambi. Nami ninasimama madhabahuni pako e Bwana, ninawatangazia watoto wako hawa msamaha wa dhambi. Nami kwa Amani. Uitwe heri na mbarikiwa, aliyesamehewa na kuhurumiwa. Haki ya Mungu na iende pamoja nawe, uso wake utangulie kuvuka mbele zako, akakutetee katika nyakati saba, akurudishie enzi na ufalme na heshima na utajiri. Nasi tumekubariki ili upate kubarikiwa, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Jehova makofi mengi. Haleluya. Mungu awabariki kuingia na kutoka kwenu. Naomba uketi. Mungu awabariki kuingia na kutoka kwenu, na Mungu aifanye siku hii iwe ya baraka na ya ushindi. Enzi na mamlaka na heshima na utajiri vikawafuate na kuwarudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi. Amen.